Unajua sasa maandamano imekaribia.
No, hata kama maandamano imekaribia, sisi hatutaweza kufunza.
So
Mimi siku unajua mimi siku ya darasa yako imeenda chini. Na wewe ni senior school, senior teacher kwa hii shule.
That one it doesn't have any effect. Eh? Wacha nikwambie, wacha nikwambie brother.
Hapana, mimi siku yako imeenda sana. Wewe unafunza Kiswahili na uongei.
Wacha nikwambie brother. Yes, nafundisha Kiswahili lakini
Na hujui kuongea Kiswahili.
sasa wewe unaona aje tuka break tuende maandamano?
Ah, mimi siwezi enda maandamano bwana. Juu sasa nataka unaona vile niliongoza history the last iliyo term nyingine ilisha. Nataka ni wakati nyinyi mnaenda maandamano, wakati nyinyi mnaenda strike, sijui whatever, mimi niite wanafunzi wangu wa history, niwafunze waendelee, mimi sikuendelee kupanda.
Hiyo ndio kazi mzuri. Najua napenda kazi yako sana.
Yes. Senior, mimi nakwambia mimi ndio.
Eh? Eh? Usikae kama akina Omondi hapo. Unajua Omondi wameanza kuconcentrate kwa maandamano sana sababu ya
Ah, Mr. Omondi, Mr. Omondi nilimwambia, unajua Omondi ako na ile damu ya Ujaluo.
Ujaluo. Sasa wameanza kuconcentrate sana.
Unajua hata kwa darasa nilisikia alishika bairo akatupia mwanafunzi mwenzake akifikiri ni mawe. Juu mwanafunzi amekosa.
So that effect is in blood.
It is in blood.
So
Na namwambia Omondi bwana, hii mambo bwana isaidii. Sasa hii tuna chase mean score.
Ukiwa kwa shule, concentrate.
So unaona sasa hii Mr. Duke, unaona sasa hii? Sasa hii mimi niko regular teacher. Tomorrow I'll be a senior.
But you cannot remove me to another school, not here.
Namna gani? I will be a senior. Oh, angalia mean score yangu. Mimi na lead history.
Another school, not here.
Kiswahili is second last.
I'm a senior, my brother. But
Alafu hii shule unaona principal angeongea vizuri na mwalimu wa CRE. CRE bwana, somo ya Mungu.
na huyu kijana anafanya nini hapa? Huyu kijana anafanya nini hapa?
Hey, my friend kuja.
Eh?
Mbweha. Run. Nimetumana ukuje ufanye punishment, kwa nini hujafanya? Eh?
Punishment gani? Amefanya nini?
Mbweha. Eh? This is huyu ni mwanafunzi kwa darasa yangu. Kwanza this is an history student. Eh?
Kijana, umefanya nini?
Simama hapa kijana. Kwa nini nimetumana? Eh?
I'm a senior.
Yes.
Nielezee.
Wacha nikwambie kitu hii huyu kijana amefanya. And you will be ashamed you as a teacher. Utashangaa huyu kijana. He is speaking vernacular in my class where I'm teaching.
Manake
Na anaongea ongea huko nyuma. He is a backbencher.
okay, umempatia punishment gani?
What is that? Nimemwambia enda nunue kisiki huko na sijui kama ameenda kung'oa.
No, no, no.
Si nimetumana na prefect kufanya hivyo. Eh?
My brother, listen.
Eh.
You cannot give a young boy like this one a very big punishment like that one.
No. Mimi nafunza form 1, nafunza form 2, nafunza form 3, nafunza form 4. I'm taking all the four classes.
But this one is so, so young to remove a trunk.
No. No, young kitu gani?
Eh?
My friend.
Hmm?
Hmm?
No.
How can this boy, young boy speak vernacular kwa shule?
You know, even us we school, we normally speak vernacular in office.
I know, but ako na makosa.
Yeah? So don't do that.
Sini hapo ni mchezo.
Give him a very easy punishment.
Mr. Duke, no. Mr. Duke, hiyo ni mchezo sana.
No,
Eh? That is why your mean score in Kiswahili is going down. It's going down.
so
Ulikuwa second, that last term, sasa iko second last. What is this?
do you know that I'm a senior?
I know you are a senior, but wewe mean score yako inaenda chini.
But you cannot quarrel to me like that.
No, look at my history class every time.
Hmm?
One, one, one.
You're pushing very bad words direct to me like that one.
No, my friend, lazima ufanye punishment.
That one I cannot. No, bro, mwalimu, listen to me.
Unasikia? Ah, no, lazima afanye punishment.
Niheshimu, niheshimu.
I respect you, Mr. Duke, but no, look at this boy.
If you are up, no, you are not showing respect in front of a small boy like hmm?
Disrespectful. No, let me tell you. Last time tulimwambia kuja na mzazi, akakuja na jirani yake. What is this?
No,
Hii ni aibu gani? Eh?
fanya hivi, hmm? Niheshimu.
I respect you. Kijana, enda fanya punishment haraka ama tukosana na wewe. Eh? Unasikia?
Kijana, kijana, go to class.
Fanya punishment.
Run to class.
No. Simama hapo kwanza tumalize kesi. Enda fanya punishment.
Mwalimu, I'm a senior.
I know you are a senior teacher. Your mean score is going down.
You can't give a small boy like this one a very heavy punishment.
Hivi punishment kitu gani?
That's a very heavy punishment.
No, let me tell you kitu, wacha nikwambie kitu moja.
Just for speaking vernacular. Huh?
Vernacular, imagine.
Even if we speak in vernacular in office.
We are teachers. We have graduated.
Huh?
We earn something every month and we teach them good manners.
Even this boy will graduate.
Of course I know, lakini wewe angalia vizuri.
Huh?
Huyu kijana, Si nimekwambia last time tulituma yeye alete mzazi akakosa kuleta mzazi.
Huh?
Na ni kichwa ngumu, anajibu mwalimu vile anataka. Anataka angushe my history class ianguke.
Wacha tuite mzazi tumuongelee.
Mean score.
Lakini hiyo punishment, even the law of Kenya nowadays, they don't allow.
No. Hiyo fiziki itagongelewa na nani? That is just a punishment so that a student can become respectful to their parents, the teachers.
Young boy, can you run to class? Yeah, Mr.
Nitakushika baadaye. Ah, Mr. Duke, no, you are doing wrong.
Listen, listen to me.
Huh?
Hmm? You know I'm a senior.
Sometimes you should respect me.
I respect you, but hakuna kitu unaniambia.
I give you teachers advice every day. I give advice.
Advice, but your mean score is going down. Ufunze darasa, hata wanafunzi wanalalamika. Mwalimu Mr. Duke akuje kwa darasa.
What is your work? I'm a senior.
My work is to teach and
I'm taking care of teachers.
No bana, no.
But don't give young boys a very
No, mimi sijafurahia na hiyo. Mimi sijafurahia na hiyo kesi yako. No. Huyu kijana lazima nimshike na afanye punishment.
Hakikisha umeandika barua, andikia mzazi barua.
No. I said no.
Hmm?